Ahindura ubuhinga igihe cyose
Makusudi apate kutushinda.
kugira ngo ashobore kukunesha.
Na sisi lazima tufunzwe siku zote
Natwe ni ngombwa twigishwe iminsi yose uko bishobotse,
kila inapowezekana, ili makusudi tupate maarifa, hekima ya kujua jinsi ya kupambana naye.
kubw'intumbero y'uko turonka ubumenyi, ubumenyi bwo kumenya ingene turi burwane intambara.
Sasa kwa hivyo, kwa leo tutajifunza mambo mawili.
Noneho muri iyo ntumbero, uno munsi turiga ku bintu bibiri,
Mambo mawili.
turiga ku bintu bibiri.
La kwanza kuhusikana na kuumbwa kwa mwanadamu.
Ica mbere cerekeye iremwa ry'umwana w'umuntu.
La pili,
Ica kabiri,
jinsi Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu.
ingene Yesu yitanze ku bwacu.
Ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili tuelewe hayo yote,
Rero kugira ngo dutahure ivyo byose,
tutasoma sehemu mbili. Kwanza
turasoma ahantu habiri.
tutasoma kitabu cha Waroma
Turasoma mu gitabo c'Abaroma
sura yake ya 7
igice n'indwi
aya yake ya 14.
ku murongo wa 14.
Baadaye kitabu cha Mwanzo
Mu nyuma igitabo c'Itanguriro
sura yake ya kwanza
igice n'ica mbere
aya yake ya 31.
umurongo ni uwa 31.
Mengine tutaenda
Ibindi turakomeza mu nyuma uko Uhoraho aza kuduha akaryo.
kadiri Bwana atakavyotupa muda. Kwa hiyo watusomee hapo kwa lugha ya taifa.
Kubw'ivyo badusomere mu Kirundi.
Warumi sura yake ya 7
Igitabo c'Abaroma igice n'indwi
aya yake ya 14.
umurongo wa 14.
Baadaye Mwanzo sura ya kwanza
Mu nyuma Itanguriro igice ca mbere
aya yake ya 31.
umurongo wa 31.
Karibu.
Kazi.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Igitabo c'Abaroma igice c'indwi, turasoma umurongo wa 14. Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo: kuko tuzi yuko ivyagezwe ari ivy'impwemu, ariko jewe nganzwa na kameremere kanje, naguriwe kuba umugorano w'icaha. Amen.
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 Itanguriro igice ca mbere, turasoma umurongo wa 31. Ijambo rya Yesu Kristo riravuga ngo: nuko Imana yihweza ibyo yaremye byose, kandi byari byiza cyane. Buragoroba buraca, uwo n'umunsi ugira gatandatu. Amen.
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 Amen. Amen. Barikiwe na Bwana sana.
Uhezagirwe n'Uhoraho.
Tunasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Turasoma mu Giswahili
Warumi sura yake ya 7 aya ya 14.
Abaroma 7:14.
Neno linasema,
Ijambo riravuga ngo
kwa maana twajua ya kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
Taurati
ibyagezwe,
asili yake ni ya rohoni.
ibyagezwe kameremere kako ni mpwemu,
Asili yake ni ya rohoni.
kameremere ni mpwemu.
Ndio pale tunarudi kuambia
Nihajya tugaruka tukababarira.
aya 31 inasema
Umurongo wa 31 haravuga ngo
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana.
nuko Imana yihweza ibyo yaremye byose kandi Vyari vyiza cyane.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Buragoroba, buraca, Uwo ni umunsi ugira gatandatu.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema siku ya sita.
Haravuga ngo ku munsi ugira gatandatu.
Nataka uelewe wewe ambaye labda haukuelewa sana, ili uelewe zaidi.
Shaka utahure we kumbura utari watawe cyane kugira ngo ukomeze utahure.
Maana tulivyosema kama hii siku sita ni miaka 6,000, tukasema kwamba binadamu aliumbwa siku ya saba, bikakuchanganya.
Aha umunsi ugira gatandatu uvuze yuko ari imyaka 6, tukaba yuko umwana w'umuntu yaremwe ku munsi ugira ndwi, birakuzazanira.
Yaani ni miaka 6,000, binadamu aliumbwa mwaka wa 7,000. Na huyo mwaka ndio mwaka Bwana alipumzika yeye.
Aha noneho ni imyaka 6, ni imyaka 6 hanyuma
7,000. 6,000, 6,000. Sio miaka 6, 6,000.
imyaka 6,000.
Sawa.
Hanyuma noneho, sorry, hanyuma noneho aha wewe uremwa ku mwaka ugira 7,000.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa kama tunasema hivi kwa sababu eti Taurati asili yake ni ya rohoni.
Noneho Nimba tuvuga uku, ni ukubera yuko akaranga canke kamere k'ivyagezwe ari ivy'impwemu.
Na tukawaambia kwamba ulimwengu wa roho
Turabara yuko isi y'impwemu
ndiyo mama wa ulimwengu wa mwili.
niyo ivyara isi y'umubiri.
Na tuliwaambia kwa wakati uliopita, tulijaribu kufunza hayo sana.
Kandi
Tukasema ulimwengu za roho ziko nne.
Twaragerageje kubisigura cyane, turavuga yuko isi y'impwemu iri mu buryo bune.
Tukasema kuna ulimwengu wa roho aina nne.
Twaravuze yuko hari isi y'impwemu y'uburyo bune.
Tukaletoa na maandiko.
Noneho turatanga n'imirongo muri Bibiliya.
Ulimwengu wa roho wenye upo kuna wa wanadamu.
Hariho isi y'impwemu y'abana b'abantu.
Ulimwengu wa roho wa wanadamu ndio upo unaonekana, yani unaonekana katika ulimwengu wa roho hapa tulipo.
Isi y'impwemu y'abana b'abantu Ni iyi si.
Hauioni lakini ipo hapa. Ukiona binadamu amekufa, ujue huyo huyo binadamu wa kiroho ndo alianza kufa.
Ubonye umwana w'umuntu apfuye, umenye uyo nyene mwana w'umuntu wo mu buryo bw'impwemu niwe yabanje gupfa, niwe yabanje, hanyuma noneho umubiri ugapfa.
Ndo alikufa kwanza, kisha mwili ukafa. Ndio maana unasikia makarashika wanakuambia tulimtoa huyu tulishamla.
Nico gituma abakarashika cyangwa abakora ikuzimu bavuga bati
Wanakuambia nyama yake tulikula, damu yake tulikunywa.
ati twaramutanze, amaraso ye twaranyoye, inyama ziwe turaziriye.
Unajiuliza mbona angali anatembea?
None ukibaza ko akigendagenda, ibyo bari amaraso yo mu buryo bw'impwemu n'inyama zo mu buryo, ibyo nibyo bariye.
Yenye walikula ni damu yake ya kiroho na nyama zake za kiroho, hivyo walikula. Sasa unavyomwona anatembea, wewe unaona ni binadamu.
Rero iyo ubonye umwana w'umuntu agerageza ukibaza ko ari uko w'ikidagoni.
Kumbe wao wanaona huyo tena sio binadamu, tuishamaliza.
Bo abakorera ikuzimu bakamenya yuko uwo ntabwo ari umwana w'umuntu, twaramurangije.
Kwa hiyo wanakuwa sasa wamepanga katika ulimwengu wa roho.
Kubw'ibyo
Baada ya kumla na kunywa damu yake, wanakuwa wameamua huyu afe kwa aksidenti, au ajikwae kwenye jiwe afe, au asinzie usiku na afie hapo hapo. Kwa hiyo sasa katika hali ya mwili sasa akilala sasa, kulingana na wamempangia, ni hapo hapo akilala unasikia fulani amelala na amekufa, au amejikwaa amekufa, au amekutana na ajali amekufa. Lakini sio muda ule ndo alikufa, alikufa zamani.
Rero bamaze kumurya mu buryo bw'impwemu, nico gituma biza kugaragarira mu buryo bw'umubiri biciye muri accident, cyangwa ugasanga umuntu aratsitaye arapfuye, cyangwa anashaka agiye kuryama. Nico gituma kenshi wumva hariho umuntu yapfiriye mu itiro.
Sasa kuna ulimwengu mwingine wa kishetani.
Rero hari iyindi si y'impwemu y'igishetani.
Ulimwengu wa roho wa kishetani ndio pale umegawanyika pia.
Iyi si y'impwemu y'igishetani Ni
Kuna ulimwengu wa roho wa kishetani angani, kuna ulimwengu wa kiroho wa kishetani kuzimu chini.
irimo imice ibiri, nk'uburyo hari isi y'impwemu Y'igishetani yo ngaha ahagaragara mu kirere n'iyindi kuzimu n'iyindi kuzimu.
na ya kuzimu na ya majini pia. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu anaweza kwenda na mayai anatupa ndani ya maji, baadaye anapotea ndani ya maji, anajitupa, anaingia kwenye ulimwengu mwingine.
Niyo mu mazi. Nico gituma ubona umuntu ashobora gufata irigi akariterera mu mazi mu kiyaga, noneho akaca yinjira akaba yinjiye mu yindi si impwemu.
Ulimwengu wa roho wa kishetani pia wa angani.
Iyo isi impwemu y'igishetani yo mu kirere
Ni hapo mlisikia kuna binti mmoja baada ya kupona akaonesha namna gani alikuwa anaweza kupanda angani, anauacha mwili wake kule, kisha anaenda anajigawa, anaenda kufanya kazi. Akimaliza kazi anarudia tena, anauchukua mwili wake angani kwenye aliuacha, anauvaa tena. Yaani anapanda na mwili hivi hivi, anafika angani, anautoa huyu mwili, anauacha angani, kisha anakwenda anafanya huduma zake, akimaliza anarudia tena angani, anauchukua mwili, anarudi duniani.
ku vyerekeye isi impwemu y'igishetani yo mu kirere, mwarumvise mwene data
Ni binti,
aha umukobwa igihe yadushingira intabwa yuko atarakizwa agikorera Satani yaraduga yambaye umubiri, uwo mubiri akawusiga mu kirere, akaza gukora ibikorwa Satani yamutumye, abirangije akagaruka muri wa mubiri, noneho akagaruka ngaha muri iyi si.
anarudi duniani, lakini mwili aliuacha angani kwanza.
Mugabo uwo mubiri mu ntango yabushize mu kirere.
Ndio maana anaweza kuwa yuko hapa duniani akauacha mwili kitandani, ukamkosa mtu, kumbe ameenda kuzimu, au akatoka na mwili na mwili hivi hivi akaingia kuzimu, kwenye ulimwengu wa roho wa kishetani.
Nico gituma hari kimwe muri bibiri, ashobora kuba yararyamye ukabona umubiri wiwe ko ukamubona, ariko yamaze kurya ikuzimu. Kandi birashoboka nuko ashobora kugenda ikuzimu n'uyu mubiri wose.
Sasa kuna ulimwengu wa roho pia wa Bwana tunayemwabudu,
Rero hariho iyindi si impwemu y'umwami ari we dusenga,
ambapo ni ulimwengu wake wa roho, sehemu anafanyia kazi,
aho muri iyi si impwemu aho akorera ibikorwa vyiwe, aho akorera ibikorwa.
mahala anafanyia kazi. Kisha kuna ulimwengu wa roho mwingine wa nne wa Bwana, ambapo anakuambia eti Mungu anaishi katika giza nene.
Hariho iyindi si y'impwemu y'Uhoraho aho aba atakindi cyaremwe kindi gishobora kuhagera, ariho bita yuko ari ahantu muzitanye.
Ni sehemu ambapo hakuna kiumbe chochote, ni yeye mwenyewe. Eti Mungu anaishi katika giza nene.
Oh, ngo aba mu mwiza muzitanye.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa ndio tunasema wakati Mungu akasema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Noneho niho tuvuga
Hiyo sio siku moja, ni miaka 1000.
noneho igihe umwami yavuga ngo buragoroba buraca, uwo bisigura yuko atari umunsi umwe, ariko ni iminsi 1000, imyaka 1000.
Acha tukufahamishe. Hapa mimi nilipo, si unaona napiga hatua moja, hatua mbili, si ndio?
Aha jewe ndi ndateye intambwe imwe
Baadaye hatua tatu hivi nateremka, natoka huku, si ndio? Si ni hatua nyingi hizi nimepiga?
mbega si intambwe nyinshi zatewe, turi kumwe?
Tuko pamoja? Lakini hizi hatua zote ningali hapa hapa ndani pia.
Mugabo izi ntambwe zose
Hata nikiendelea kupiga hizi hatua ningali hapa hapa ndani.
naho nokomeza ntera izo ntambwe ndacyari ngaha mu nzu.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu aho nsaba yuko wotahu.
Naomba uelewe zaidi. Sasa huyu Mungu tunayemwabudu, yeye akipiga hatua moja tu, moja moja, amemaliza dunia yote.
Rero iyi Mana dusenga we ateye intambwe imwe gusa, wumvise ngo yateye intambwe imwe, aba yarangije isi yose.
Ni hatua moja.
Ni intambwe imwe gusa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana yake wakati sasa akinyoosha mkono, mimi si unaona nanyoosha mkono, huyu mama namfikia kweli?
Bisigura yuko ntubona ingene ndamvuye ukuboko, mbega ubona umumama ndiko ndamushikira, ntabwo ndamushikira.
Namfikia hapa? Simfikii. Lakini yeye eti mkono wake sio mfupi, akiwa mbinguni akinyoosha, ana uwezo wa kufika popote duniani na kushika wote.
Mugabo we nk'uko ijambo rivuga ngo ukuboko kwiwe ntabwo ari kugufi, ni ukuvuga yuko ari mu ijuru akuramvuye kuranashika ngaha muri isi.
Maana yake dunia yote eti ni kama karatasi, anaiweza kuikunja kama karatasi mkononi mwake,
Oh, ngo isi yose ni nk'urupapuro ashobora kuzingazinga mu biganza vyiwe, nk'urupapuro.
kama karatasi. Kwa hiyo sasa anaposema siku moja
Akubw'ibyo iyo avuze ngo umunsi umwe
ni lugha ya kiroho.
Ubwo ni ururimi rwo mu buryo bw'impwemu.
Katika lugha yetu ya kimwili ni miaka 1000.
Mu rurimi rwacu rwo mu buryo bw'umubiri ni imyaka 1000.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu.
Ndio maana tulisoma juzi Jumapili.
Nico gituma twasomye ku munsi w'Imana.
Tulisomaje au tulisoma wapi?
Twasomye gute cyangwa twasomye he?
Sikia pale tuliposoma
Umviriza aho twasomye
ili usaidike zaidi.
kugira ngo ufashwe gusumba.
Itakusaidia sana sana sana,
Biragufasha cyane rwose,
kwa sababu ni nyakati za kutisha
kuko ni ibihe biteye ubwoba
ambapo binadamu inasumbua.
aho umwana w'umuntu ariko arahangayika ku bw'ibyo bintu.
Ni Petro wa pili sura yake ya 3
Petero wa kabiri igice ni cya 3
aya yake ya 8.
umurongo w'8.
Sikia neno linavyosema.
Umviriza ingene havuga.
Aya 8 inasema, lakini wapenzi,
Ku murongo: ariko abo nkunda,
msilisahau neno hili.
iri rimwe mweho ntimugiyobagize.
Msilisahau, maana yake anakukumbusha wewe na yule na yule na mimi.
Bisigura yuko ariko arakwibutsa wewe nanje.
Tusisahau.
Ngo iri jambo rimwe ntimugibagire.
Kwa sababu kama anasema usisahau, maana yake kuna kusahau.
Nimba avuga ngo ntugibagire, bisigura yuko hari ukwibagira.
Ti kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Yuko ku Mwami Imana umunsi umwe umeze nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 imeze nk'umunsi umwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Tukasoma katika kitabu cha Danieli
Noneho turagera no mu gitabo ca Daniyeli,
habari za majuma 70.
Inkuru z'indwi 70.
Kwa sababu watu wanavyosoma inakuwa hakuna kuelewa kwa sana. Yaani Bwana anaamua kumpa mwanae kama anavyotaka. Akiamua kukupa anakupa, akiamua kuleta mafunuo kwako anayafunua, akiamua usiyaelewe hautayaelewa.
Kuko Uhoraho ingene atanga biratandukanye. Ashatse kudatahura ntutahura, ashatse kubiguhishurira araguhishurira.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Ndio maana unakuta ilipofika mwaka 1999 tunataka kuingia kwenye mwaka wa 2000, watu wote walikuwa na hofu, wanasema basi hivi sasa dunia inaenda kufika mwisho, kwa sababu inaenea miaka 6000 tunaenda kufika mwisho.
Nico gituma hamaze kugera mu 1999 abantu bari bafise ubwoba, babona yuko isi igiye kurangira.
Tulipoingia kwenye mwaka wa 2000, kila mmoja na wazungu walikuwa na wasiwasi, wanajua huu mwaka kunaweza kutokea kitu, lakini hapakutokea kitu kwa sababu ni siku 6000 ambazo Bwana alifanya vitu vya kiroho, sio siku aliyofanya vya kimwili. Na dunia kusema ifanyike kitu fulani, kwa sababu dunia iko kimwili, lazima vitakavyoizuru lazima pia viendane na ukimwili wake.
Rero muri iyo myaka 2000 igeze, umuntu wese mbere n'abazungu bari bafise ubwoba, kuko iyo myaka 6 ryari ihingurwa ryo mu buryo bw'impwemu, kuko imbere y'uko haba hagaragara igikoreka mu buryo bw'umubiri, kiba cabanje gukorekera mu buryo bw'impwemu.
Sasa ndio maana nataka kusema hiyo miaka 6000 aliumba vitu vya kiroho, vyenye viliumbwa vyote ni vya kiroho.
Nico gituma ngomba kuvuga Ibyagaragaye muri iyo myaka 6 byose byaremwe mu buryo bw'impwemu.
Huyu binadamu aliyemuumba kwenye sura yake ya kwanza aya yake ya 26 mpaka 27,
Uwo mwana w'umuntu yaremye mu gice ca mbere uhereye ku murongo wa 26 gushitsa kwa 27,
ambapo 27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Ni habari ya Kristo na kanisa.
Aha 26 haravuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe. Izo ni inkuru za Yesu n'ishengero.
Ni Kristo na kanisa.
Izo ni inkuru za Yesu n'ishengero.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni habari ya Kristo na kanisa.
Ni inkuru
Ni baraka za kiroho.
Uwo ni umugisha wo mu byo mpwemu.
Binadamu Adam tunayemjua babu yetu, yeye hajaumbwa bado.
Aho uwo twita sekuru wacu Adamu ntabwo yari bwaremwe,
Eva hajaumbwa bado.
na Eva ntabwo yari bwaremwe.
Miaka 6,000 imekwisha tayari.
Imyaka 6000 yari yarangiye.
Kwenye sura yake ya pili
Mu gice cya kabiri,
ndio siku ya saba sasa.
uwo ni wo munsi w'indwi,
Ndio siku ya saba. Ndio mwaka wa 7,000.
niwo munsi, niwo mwaka w'7000.
Ndio mwaka ambao binadamu aliumbwa ndani yake.
Uwo niwo mwaka umwana w'umuntu yaremwewemo.
Biblia inasema kwenye sura yake ya pili,
Bibiliya iravuga muri igice cya kabiri,
baada ya hii miaka 6,000 kuisha,
iyo myaka 6000 imaze kurangira,
tunaingia kwenye mwaka wa 7,000 sasa.
noneho twinjiye mu mwaka w'7000.
Eti Mungu kwenye aya yake ya 3, Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ku murongo wa 3 baravuga ngo nuko Imana ihezagira uwo munsi w'indwi iraweza, kuko ariwo Imana yaruhukiye ko ibikorwa vyayo byose ivyo yaremye kandi yakoze. Amen.
Lakini kwa hii siku, kwa sababu ni miaka 1000,
Kubera umunsi umwe ujanye n'imyaka 1000.
aya ya 7 ya hii sura ya pili inasema,
Aha umurongo w'indwi muri iki gice ca kabiri haravuga ngo
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapo ni kwenye miaka ya 7,000 sasa. Hiyo miaka 7,000 hapo katikati ndio binadamu akaumbwa kwa miezi 9.
Ku murongo w'indwi haravuga ngo Uhoraho Imana abumba umuntu mu mukungugu wo hasi, amuhumekera mu mazuru impwemu y'ubugingo, umuntu aca aba ufise ubugingo. Bisigura yuko aha ni muri ya myaka 7 mu buryo bw'umubiri, ni amezi 9 umwana
Yaani hii sasa akamuumba sasa kimwili, mwili mwanadamu sasa.
mu buryo bw'umubiri.
Bwana akachukua sasa udongo sasa kwenye ulimwengu wa mwili.
Noneho mu buryo bw'umubiri Uhoraho atora ivu, Uhoraho yambara umubiri w'umwana w'umuntu
Yaani Bwana akavaa mwili wa kibinadamu kwa sababu yuko kwenye ulimwengu wa mwili sasa.
kuko ari muri iyi si y'umubiri.
Ametoka kwenye kufanya kwenye ulimwengu wa roho,
Yakoze ibikorwa mu isi y'impwemu,
sasa anakuja kwenye ulimwengu wa mwili, anavaa mwili wa kibinadamu, anachukua sasa udongo, anamuumba mwanadamu kwa udongo sasa.
none haraje muri iyi si y'umubiri yambara umubiri w'umwana w'umuntu, noneho afata ibumba yikoramo mu mwana w'umuntu,
Akisha muumba sasa kwa udongo, hii ni kwenye huyu mwaka wa 7,000,
amaze aha mu mwaka w'7000, noneho amuhumukeramo mpwemu.
kisha akapulizia. Baada ya miezi 9 Adamu akawa nafsi hai.
Inyuma y'amezi 9 noneho Adamu aba ufise ubugingo.
Ndio maana mwanamke akibeba ujauzito,
Nico gituma umugore yibungeze,
mtoto kwa siku moja ya ujauzito hauwezi kumuupata mtoto
noneho inda ari icinjira ntushobora kubona umwana.
mpaka miezi 9 ikikamilika, ndio unamuona mtoto anatokea, ameeneza kila kitu,
Shiti amezi 9 aheze niho ubona umwana agaragaye
ameeneza vyote.
yahinguwe neza, akwije ibyankenerwa byose.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe, Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa hapa pote sasa,
Aha rero hose
wakati ambapo anamuumba Adamu,
igihe yaremye Adamu,
baada ya kumuumba, ukitazama hapa juu neno linatuambia
amaze kumurema, witegereje ngaha hejuru ijambo ratubarira muri igice cya kabiri,
kwenye hii sura ya pili, eti kwa sababu Bwana alikuwa hajainyeshea ardhi mvua, ndio maana vilikuwa vingali kiroho.
Aliumba mchicha, mboga zote, nini, kila kitu, lakini viko kiroho. Hakuna mvua ya kimwili ambayo ilimwaika, ndio maana havikuonekana mpaka alipoinyeshea mvua.
Byose byaremwe mu buryo bw'impwemu, ari irengarenga cyangwa ibindi byose, gushitsaho imvura yagwiriye niho byagaragara.
Kwa hiyo ukisoma kuanzia hii sura ya pili aya ya 4 kuteremka kufikia hapa, utaona kwamba mvua ilikuwa haijanyesha kwa sababu vilikuwa vingali kiroho.
Usomye muri igice cya kabiri uhereye ku murongo wa 4 ugashitsa ngaha nko ku wa 6, urabona yuko intego byaragaragaye kubera byari bikiri mu isi y'impwemu.
Na ukiangalia vile alivyoviumba kwenye hii miaka 6,000, hizi siku 6 za kimungu ambayo ni miaka 7,000 ya kibinadamu,
Noneho ugiye kwitegereza ibyo yaremye muri iyi myaka 6 ariyo imyaka 6,
miaka 6,000, elfu, oh. Sawa sawa, sio miaka 6, miaka 6,000.
imyaka 6000.
Sawa sawa, ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Unajua muelewe, kwa sababu kule tulikotoka wote, kila mmoja alipita kanisani sehemu nyingi, tulifundishwa ni siku 6. Sasa hii ni fundisho lingine jipya ambayo watu havilikuwa havijaingia masikio. Ndio maana kuko hata wengine vinasumbua. Miaka 6,000 kweli? Vinasumbua kwa sababu vilijengeka tangu udogo wake miaka siku 6
Nico gituma ntimuntwenge, murazi iyo twakomotse, twari twigishijwe yuko ari iminsi 6. Ibyo by'imyaka 6 ni ukuri nihishurirwa.
ya miaka 6,000.
Imyaka ibihumbi 6,000.
Sasa kwenye huu mwaka wa 7,000
Rero kuri uwo mwaka w'ibihumbi 7,000 niho umwana w'umuntu yaremwe,
ndio binadamu aliumbwa, ndio bustani ya Eden iliyotengenezwa iliwekwa hapo,
n'itongo rya Edeni ryahinguriwe ngaho,
ndio mto nani Pishoni uliweza kuwekwa, ndio mto Havila uliwekwa,
niho uruzi Pishoni rwashoboye kugaragara, Havila nago nyene rurashigwaho,
ndio mto nani Gishoni pia uliwekwa, ndio mto Frati pia uliwekwa,
na Gishoni washize, n'uruzi Efurati.
ndio hiyo mito mine iliwekwa, ni kwenye huyo miaka 7,000 ndio iliwekwa.
Muri iyo myaka 7 niho ubwo bwoko bw'inzuzi zashizwe.
Ndio palipowekwa na huyu mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Niho hashizeho igiti cyo gutandukanya ikibi n'icyiza.
Kwenye huyu mwaka wa 7,000 pia ndio mwaka ambao Bwana aliumba sasa wanyama pia, akawaleta kwa Adamu awaite majina.
Muri uwo mwaka w'ibihumbi Muri uwo mwaka nyene w'ibihumbi 7 niho Uhoraho yaremye ibikoko abizana Adamu ngo avyite amazina.
Kwa hiyo mwaka wa 7,000 ndipo Eva naye alivyolazwa Adamu usingizi, wakatoa nyama, halafu baadaye badala ya wakatoa mfupa, badala yake akatia nyama, akachukua akamultiplie, akamtengeneza Eva, kisha akamleta kwa Adamu kwenye hii mwaka wa 7,000.
Ni muri uwo mwaka nyene ugira 7,000 Uhoraho yasinzirije Adamu, amukuramwo igufa, arihunguramwo, ararigwiza, arikuramwo umugore wiwe Eva.
Ndio pale
Ni hajya rero tubabarira.
tunawaambia dhambi ni nini?
Turabara yuko mbega icyaha ni iki?
Dhambi ni uasi.
Icyaha ni ukugarariza,
Dhambi ni uasi, tofauti na yale watu walifundishwa katika madini.
icyaha ni umugararizo, bitandukanye n'ivyo abantu bigishijwe mu madini.
Kwa sababu wakati Bwana anamwambia Musa,
Kubera igihe Uhoraho yabarira Mose,
anamwambia siku ya 6 fanyeni kazi,
aramubwira ati mu minsi 6 mukora ibikorwa, mugabo umunsi ugira indwi muruhuke, iyo ni isabato y'Uhoraho.
siku ya 7 pumzikeni, ni sabato ya Bwana. Si ndivyo ilivyokuwa?
Mbega uko siko byari?
Walivyotumika wakati wote waliuawa,
Mbega abakoze kuri uwo munsi w'indwi ntibishwe?
waliuawa na ikaonekanika ni hatia kwao wenyewe.
Bisigura barishwe, kandi bigaragara yuko nukuri bishwe biciye mu mategeko.
Saa ya Anakuja sasa,
Mugabo rero igihe Yesu yaza,
wao wangali wanashika ile siku,
oh, bagifata nka nkamwe ujya munsi.
wanashangaa Yesu Kristo anapita kwa anahubiri Injili siku ya saba, ambapo wao wanaijua lazima iwe ya kupumzika.
Noneho baratangara Yesu Kristo arakararengana avuga ubutumwa umunsi ugira indwi. Bo bazi yuko ari nk'umunsi w'akaruhuko.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Wanamshangaa Yesu na wanafunzi wake wanapita mijini, wanakata masuke, yani wanakata hivi vinani vya nani kwa huku kwetu kama hivi vya nani hivi vya mahindi hivi.
Baratangara kubwa Yesu n'abigishwa biwe. Noneho baca mu bisagara, noneho
Unajua ukivikata vile kama vigali bibichi ni kama mua. Sasa mihindi imetolewa, wanavikatakata vile, wako wanaona bila mida ya saa 6 saa 7 mchana, jua kati, wamechoka na njaa na kiu na nini, wako wanavila.
noneho bakarya imisigati y'ibigori, bagenda bakata ko bari kubw'inzara bari bafise.
Sasa wanasema huyu sio mtu wa Mungu.
Noneho baravuga ati uyu ntabwo ari umuntu w'Imana, ku munsi bw'irindwi mbega barashobora gukora ibi?
Siku ya Sabato wanafunzi wake wanafanya hivi.
Watoya.
Tumtege tumuulize.
Noneho
Wakaleta mtu mwenye kupooza.
reka tumugerageze.
Wakaleta wa kupooza.
Bamuzanira umuntu yamugaye.
Sasa walimleta, yeye akawaangalia.
Bamuzanye n'abitegereza, abona yuko ari Abafarisayo, abandi Abasadukayo.
Akaona hao ni Mafarisayo. Wengine akaona ni Masadukayo. Ndio maana na wewe usiwi hapa uko na mawazo mawili, hautafaidika kitu.
Nico gituma nawe ntube ngaho ufise ivyumviro bibiri, ntabwo uri bwunguke ikintu.
Unatafakari afu unaenda kuvizungumza na wengine.
No.
Maana yake ndani yako hukuviweka vikusaidie, unaenda kuambia mwingine. Sasa mwingine mnaanza kuvinania hapo, kuvichakachua. Mkishavichakachua, hapana, amesahau. Mnaingia kwenye dhambi kwa sababu haukutaka kupata faida.
Noneho
Mguu mmoja mwareshe, mguu mwingine uko kwingine. Ni hatari kwako.
ukaba uri ngaha ugafata ibyo babwiwe, amajambo yarakugeneye ukayatora ukaza kuyasabikanya n'abandi.
Alafu kwa mchungaji unajificha usionekani, uonekanike mko wote, mko pamoja, lakini huku nje yenye unatamka Bwana anayaona.
Ku mwungere ukinyegeza ugahisha ingeso zawe, ariko ibyo uvugira hanze Yesu ntacyo umuhisha, arabibona.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sasa wanakuja kama watu wema,
Umwami Yesu kubw'ibyo baraza nk'abantu b'intungane,
wanaleta kama mtu kabisa ni mgonjwa kabisa,
bazana uwo yamugaye nk'umuntu w'indembe by'ukuri, bashaka yuko aronka imfashanyo biciye kuri Yesu.
kama mgonjwa kabisa, tunataka Yesu amsaidie. Lakini Yesu anawaangalia wanafiki hao
Mugabo Yesu arabitegereza. Izi ni ndyarya.
wanakuja kunijaribu.
Oh, baje kungerageza.
Eti akakasirika, vikamsumbua.
Ngo aragira ubushakashatsi, ati nshaka kubaza aramushyira hagati,
Akamwambia, nataka niwaulize swali. Kamtia katikati. Akamwambia, nataka niwaulize swali.
shaka ndabaza ibibazo.
Je,
Mbega
siku ya Sabato ni vema kutenda haki au kutenda mabaya?
ati mbega ku munsi w'isabato ni byiza gukora iby'ubugororotsi cyangwa gukora ibibi?
Kimya, hawajibu.
Barahora.
Anawauliza tena, hivi katikati yenu ni nani akiwa na punda wake akianguka mshimo siku ya Sabato hatamtoa?
Arasura bati mbega muri mwebwe ni uwoba afise indogobwe ikagwa mu kinogo, mbega ku isabato niyo ikura?
Kamwambia, leta mkono wako hapo.
Aravuga ati zana ikiganza cyawe.
Kachukua mkono, ukawa mzima, kaambia nenda zako salama.
Afata ikiganza cyiwe aba arakomera arigira.
Wakakasirika,
Baragira ubushakashatsi, uyu muntu ntiyubaha isabato.
huyu mtu haheshimu Sabato. Akamwambia, sikieni, mpaka sasa baba yangu bado anatenda.
Arabatumviriza gushika ubu data aracyakora, mwe mufata ko ari isabato, mugabo data ariko arakora.
Mwe mnaishika ni Sabato, lakini baba yuko anatumika. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Mnaishika ninyi ni Sabato, lakini mimi ninayoijua baba yangu mpaka sasa anatumika,
Mwebwe muyifata nk'isabato, mugabo jewe uko nzi data gushika n'ubu aracyakora,
kwa sababu yeye ni Mungu. Anajua kwamba siku ya Sabato alitumika.
kuko we n'Imana azi ko no ku munsi w'indwi akora.
Hiyo ambayo yani ile siku ya saba, anajua siku ya saba mwaka 7000 ndo niliumba binadamu, nikatia mito, nikanyesha mvua, nikafanya hivi bustani ya Edeni, nikaleta wanyama, nikawatengeneza, nikaumba wanyama siku ya saba. Eva nilimtengeneza siku ya mwaka 7000, siku ya saba. Sasa hawa
We yarazi yuko ivyo byose yabikoze ku munsi ugira indwi canke ku Ku myaka y'7,000, ibyo byose Eva yahinguwe, yaremwe kuri uwo munsi, ibikoko yabiremye kuri uwo munsi, byose inzuzi uko ari zine yaziremye kuri uwo munsi.
Yesu Siku ya saba kwenye mwaka wa 7,000, mwaka wa 7,000 ndio wewe uliumbwa.
Ku munsi ugira indwi canke ku mwaka w'7,000 Niho wewe.
Mwambie jirani yako uliumbwa siku mwaka wa 7,000, hapo katikati ndio uliumbiwa wewe.
Barira uwo mwegeranye ati waremwe ku munsi ku myaka igira 7,000.
Ndio maana sasa imechanganya.
Nico gituma bizazana benshi.
Wengi walikuwa wanajua Yesu atakuja mwaka huyu, wakafanya na mahesabu, wakahesabia kibibilia, maandiko yanasema hivi, tukiangalia tangu wakati wa Adamu mpaka Ibrahimu miaka 2000, toka Ibrahimu mpaka wakati wa Yesu miaka 2000 ni 4, toka wakati wa Yesu mpaka tutakapofika mwaka 2000 maana itakuwa miaka 6,000. Hatutaingia kwenye Sabato, hatutaingia kwenye miaka 7,000. Hiyo ni miaka yani sasa wanakuja kuchanganyikiwa. Sasa vikoje hivi vimewatupa.
Noneho umwana w'umuntu kubera igiharuro ciwe kijanye n'ivyo yasomye, nico gituma bazazaniwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Elewa, uliumbwa mwaka wa 7,000 wewe,
Utahure yuko waremwe mu mwaka ugira 7,000,
ukafanya miezi 9,
ugira amezi 9,
ukawa vizuri, ukaanza kutembea.
noneho uba wahinguwe neza, utangura kugendagenda.
Huyu Mungu tunayemwabudu
Iyi Mana dusenga
ni Mungu wa utaratibu,
ni Imana y'urutonde,
tena hana haraka, kwa sababu hana wa kumharakisha.
kandi kuko
Yeye ni wa milele na milele.
ntabwo iza yihuta, kuko nta muntu n'umwe ayihutagiza, yo ni iy'ibihe byose.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Tunasema jambo lingine.
Reka tuvuge ikindi kintu.
Neno tunalolisema ni kwamba kawambia Yesu Kristo, Mungu tunayemwabudu, sikia walokole, sikia.
Ijambo turiko turavuga ni Yesu Kristo, Imana duse. Umviriza mwe mwakijijwe, umviriza.
Yesu tunayemwabudu
Yesu dusenga
alichinjwa zamani kabla ya kuwekwa misingi ya dunia.
aha yarakerewe kera kuva amatanguriro y'isi atarashirwaho.
Kisha mwili wake ukachunwa ngozi,
Hanyuma umubiri wiwe noneho urukoba rwiwe bararukurako, aho bakura ku rukoba rwiwe, urwo rukoba rushirwa ku ruhande, inyama ziwe zishirwa ku ruhande, amaraso ashirwa ku ruhande.
wakachuna ngozi ikawekwa kando, nyama ikawekwa kando, damu ikawekwa kando. Bwana Mungu akaviacha hivyo
Uhoraho Umwami Imana abireka uko
kwa faida yako, kwa faida yangu.
kubw'inyungu yawe, kubw'inyungu yanje.
Wakati anamwambia Adam,
Igihe yabariye Adamu
siku utakula matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utakufa.
ati umunsi wariye icamwa cy'iki giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi, vy'ukuri uzopfa, uzopfa.
Utakufa. Unakumbuka wakati alimwambia Musa,
Uri igihe yabariye Mose
Musa akawaambie mwamba utoe maji.
ati Mose, barira urutare rutange amazi.
Musa akapiga mara mbili,
Noneho Mose akubita urwo rutare inshuro zibiri, amazi aradudubiza ku bwinshi.
maji yakaja mengi. Akaelewa hakufanya vema, akaomba msamaha, akasamehewa, msamaha akaupata.
Aratahura yuko atakoze neza, arasaba imbabazi, araharigwa, uguharigwa arakuronka.
Lakini siku anatoka duniani
Mugabo umunsi yavuye muri iyi si
ili Bwana amchukue kwa shughuli zake mwenyewe,
kugira ngo umwami amutore kubw'impamvu ziwe,
mwili wake timalaika na ibilisi waliugombania.
umubiri wiwe ngo marayika na Satani barawugwaniye.
Tuko pamoja jamani?
Turi kumwe?
Tuko wote?
Mbega turi kumwe?
Waliugombania.
Uwo mubiri wiwe barawugwa.
Hivi unafikiri baada ya Bwana kumwambia Adamu siku utakula utakufa, je,
Mbega wibaza ubu inyuma y'uko umwami amareta umunsi uzojya uzopfa,
ibilisi hangejiseti pale pia ugombanie kwamba Bwana ulisema atakufa, mbona hafi?
mbega Satani ari kugaragara avuga ati ko wavuze?
Siku zote, saa zote, dakika zote.
Numwe yari umurezi umwanya wari wose, yararega.
Ndio maana ukitazama kwenye Ufunuo Yohana sura ya 12,
Nico gituma witegereje mu Vyahishuriwe igice cya 12,
eti mshtaki wa ndugu zetu aliyekuwa anawashtaki usiku na mchana ametupwa.
ati umurezi wa bene data uwahora barega ijoro n'umutaga yaterewe hariya.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu.
Lakini kwa Adamu kwa nini hakushtaki?
Mugabo kwa Adamu kubera iki atamureze?
Hakushtaki kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, alikuwa amechinjwa tayari.
Ntiyabikoze kubera Yesu Kristo, oh, mwagazi w'intama, Imana nye n'inkomezi, oh, yari yakerewe.
Wakachukua ile ngozi ndio wakamvika Adamu na Eva.
Noneho bafata rwa rushato, noneho bambika Adamu na Eva.
Ibilisi alivyoangalia, alivyochungulia, akaona kuna binadamu amekufa.
Aho Satani amaze kwitegereza ati hari umwana w'umuntu yapfuye.
Ndio maana basi sina cha kuwashtaki.
Nico gituma aho ntacyo mfise mbareka, hari umwana w'umuntu mbona ko yapfuye.
Kuna binadamu naona amekufa. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Akaona kuna binadamu amekufa.
Abona yuko hari umwana w'umuntu yapfuye.
Ndio inasema kwenye Mwanzo sura ya 3 aya yake ya 21.
Niho havuga mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 3 21,
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
atuhura ku murongo wa 21 muri igice cya 3 igitabo cy'Itanguriro, ngo Uhoraho Imana aronkera Adamu n'umugore wiwe imyambaro y'insato arabambika.
Akawavika.
Arabambika.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Akawavika
Arabambika.
mavazi ya ngozi. Ngozi gani? Ya mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Yabambitse urusato rw'umwami wacu Yesu Kristo yakerewe kuva hatarashirwaho urufatiro rw'isi.
Ndio maana ukisoma kwenye Ufunuo wa Yohana,
Nico gituma usomye mu Vyahishuriwe Yohana,
Ufunuo Yohana kwenye sura yake ya 13,
usomye mu Vyahishuriwe Yohana igice cya 13,
sikiliza neno linavyosema
umviriza uko ijambo rivuga
kwenye aya yake ya 8.
Ku murongo w'8.
Ufunuo Yohana 13 aya ya 8.
Vyahishuriwe Yohana 3:8, ijambo riravuga ngo
Neno linasema, litakusaidia sana ukisikia.
iri jambo niwaryumva uraronka imfashanyo.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ivyahishuriwe 13:8 haravuga ngo kandi ababa ku isi bose bazogisenga, umuntu wese atanditswe izina mu gitabo c'ubugingo c'umwagazi w'Imana yatanzwe kw'ikimazi uhereye ku kuremwa kw'isi.
Yaani tangu kuwekwa misingi ya dunia ndiyo Yesu Kristo alichinjwa.
Nguhereye ku kuremwa kw'isi niho uwo mwami Yesu Kristo yakerewe.
Bwana Yesu atusaidie. Na ndiyo maana akawaambia wale waliyekuwepo
Umwami Yesu nico gituma yabariye abari bahari,
akiwa nao.
abari kumwe nawe.
Huyo ni Yesu anasema kwenye sura yake ya 6 ya kitabu cha Yohana.
Uwo ni Yesu avuga Mu gice cya 6 muri Yohana.
Yesu anasema kwenye aya yake ya 53 na 54.
Yesu aravuga 53 na 54.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni,
Yesu arababarira ati ni ukuri ni ukuri ndababwire,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ngo munywe amaraso yiwe, nta bugingo mwogira muri mwebwe.
na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Urya mubiri wanje akanywa amaraso yanje niwe afise ubugingo budashira, nanje nzomuzura ku munsi w'iherezo.
Huyo ni Yesu anasema hivyo.
Uwo ni Yesu avuga uko.
Ili mtu awe na uzima
Kugira ngo umuntu agire ubugingo ni ngombwa arye umubiri wanje anywe n'amaraso yanje.
lazima ale mwili wangu na kuinywa damu yangu. Ndio maana kwenye Mathayo anasema
Nico gituma muri Matayo avuga ngo
huyu ni Yesu yule yule jana na leo na hata milele.
ubu ni Yesu atigera ahinduka.
Ndio anawaambia kwenye Mathayo 26.
Niho ababarira muri Matayo 26.
Akawaambia nini?
Yababariye gute?
Anawaambia chukueni mle, chukueni mle, huu ni mwili wangu.
Ati nimwakire murye, uyu ni umubiri wanje.
Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Ati akira mufunguro, uwo ni umubiri wanje.
Yaani anautoa sasa kwenye ulikokuwa mwanzo ulivyochinjwa, anauleta katika ulimwengu wa roho, anauona yeye, anawapa sasa. Ni mkate lakini anaugeuza sasa, anauleta sasa, anawaambia chukueni, huu ni mwili wangu mimi, kuleni.
No. Noneho awukuye mu buryo bw'impwemu aho yari yawusize, ugaragariye mu buryo bw'umukate, ati nimwakire murye, uyu ni umubiri.
Uliyechinjwa toka mwanzo sasa,
Ati uyu ni umubiri wanje o wakerewe kuva mu ntango.
uliyechinjwa toka mwanzo, anawaambia chukueni,
Ati nimwakire,
huu ndio mwili wangu.
uyu ni wo mubiri wanje.
Eti akaitwaa na kikombe, akashukuru, akawapa, akisema nyweni nyote katika hiki,
Noneho ngafata n'igikombe, arashima, arakibahereza, ati nimunywe mwese kuriko,
kwa maana hii ndiyo damu yangu
kuko aya nayo maraso yacu
ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
y'isezerano, amaraso yasheshwe ku bwa benshi kugira ngo bakugweho icyaha.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu
Sasa alichinjwa wakati ule, anakuja sasa mtini, sasa anakuja sasa mtini ili atimize sasa, ayatimize katika ulimwengu wa mwili.
kiriya gihe niho yakeregwa, none aza ku giti kugira ngo ashitse abishitse muri iyi si y'umubiri.
Eti akapigwa misumari,
Noneho baramutera kw'imisumari,
wakachukua wakampiga mkuki ubavuni.
noneho baramucumita n'icumu.
Lakini huyu wa kando yake,
Mugabo uyu wo ku ruhande wiwe,
baada ya kukuta amefariki, wakavunja mifupa.
bamaze gusanga uwo ibubamfu bwiwe yapfuye, noneho bavunagura amagufa yiwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu
Sore, walivyokutana bado wakavunja mifupa ili kama hata kama itakuwaje hakuna ujanja mwingine. Wakaja kwa huyu mwingine naye pia wakavunja mifupa.
baza kuri uwo wundi bakavunagura bavunagura.
Walivyokuja kwa Bwana wetu Yesu wakakuta amekwisha kufa, hawana haja ya kuvunja mifupa, wakapiga mkuki, wakatoboa, damu ikatoka.
Aha,
Bwana Yesu atusaidie.
bamaze gushika ku Mwami Yesu Kristo basanga yamaze gupfa, noneho bamusogota icumu, amaraso araseseka.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu, amaraso araseseka.
Damu ikatoka. Kwa nini hawakuvunja mifupa? Kwa sababu alivyochinjwa mwanzo hawakuvunjaga mfupa, haukuvunjwa.
Kubera iki batavuna? Kuko igihe yakeregwa mu ntango ntabwo igihe yakerewe ntabwo bavunaguye amagufa yiwe.
Wakati walimchinja hakuvunjwa mfupa. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu nadufashe.
Unaweza ukasema wakati wa Ibrahimu,
Ushobora kuvuga mu gihe cya Aburahamu,
wakati ambapo anaenda kumtoa Isaka, amwambia nipe mwanao,
igihe yari agiye gutanga kwikimazi Isaka, aravuga ati mpa umwana wa, mpa umwana wa.
nipe mwanao. Ibrahimu akamtoa, lakini Isaka hangeweza kuchinjwa kwa sababu Kristo alishachinjwa zamani.
Noneho Aburahamu aramuta. Mugabo Isaka ntabwo
Zabihu ni moja tu
ikimazi ni kimwe gusa, niyo mpamvu Isaka atashobora gukeregwa mu buryo bw'umubiri.
katika hali ya kimwili, ni moja tu. Ndio maana Isaka hangechinjwa,
Ikimazi ni kimwe gusa, nico gituma Isaka atashobora gukeregwa,
kwa sababu zabihu ya ondoleo la dhambi ambayo ni Yesu Kristo alichinjwa mara moja, hawawezi kuchinja wawili.
kuko ikimazi cyadutangira kubwo gukurwa kw'ibyaha ni kimwe gusa, niwe Yesu Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe, Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana hapa mwanzo
Nico gituma ngaha
Adam na Eva ngozi waliovikwa ni ya Bwana wetu Yesu Kristo.
aha mu ntango Adamu na Eva urushatu bambitswe ni rw'Umwami wacu Yesu Kristo.
Vinginevyo Ibilisi angeifika hapo akaleta mashtaka.
Atari uko Satani yari kubifatiraho akabarega, akazana ibirego.
Akaleta mashtaka. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Sasa sikia ndugu yangu, haya yote sasa, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa 7000,
Rero umviriza mwene data, ibi byose kuko turi mu mwaka w'7000, Umwami Yesu Kristo
Kristo Yesu anaweza kuja wakati wowote.
ashobora kuza igihe icyo ari cyo cyose.
Tuko kwenye mwaka wa 7000.
Turi mu mwaka ugira ibihumbi.
Kristo Yesu anaweza kuja wakati wowote.
Umwami Yesu Kristo ashobora kuza igihe icyo ari cyo cyose.
Ndio maana wakati mwingi sana anasema
Nicyo gituma igihe kirekire cyane avuga ati nimweze, nimwezwe, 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 nimwezwe.
jitakaseni, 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 jitakaseni. Na mimi nakufahamisha, jitakase.
Nanjye reka ndakumenyeshe niwezwe.
Fanya bidii kutaka utakatifu.
Kora ibishoboka kugira ngo ugume wejejwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Nakumbuka mtu mmoja
Ndibuka umuntu umwe aravuga,
akasema neno moja tu, lakini ilikuwa zima,
yavuze rimwe gusa, mugabo icyo yavuze cyari gikomeye,
lakini tunaweza kumkosoa kidogo.
mugabo dushobora kumukosora gato.
Akasema, sikia ndugu yangu, tutafuta amani na watu wote, tena itafute sana, ndio Biblia inasema.
Aravuga atumiza mwene data, ati rondeza kugira amahoro n'abantu bose nk'uko birivuga.
Acha nikwambie, tuko pamoja.
Reka ndakubarire, turi kumwe,
Nataka uelewe,
shaka yuko utahura, jewe
mimi natafuta amani,
ndondera amahoro, turi kumwe
tuko pamoja, na mtu na watu wote.
n'abantu bose.
Sasa huyu ndugu hapa hafurahii,
Umwene data ngaha ntanezerwe,
tuko pamoja. Kwa hiyo hana amani na mimi.
ko nta mahoro afise naje.
Lakini kinachosababisha akose amani na mimi ni nini?
Aha igituma abura amahoro ni kubera iki?
Kwa nini?
Kubera iki?
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Nimevaa suruali nzuri na shati nzuri na koti.
Nambaye ishati nziza n'ipantaro nziza n'ikoti, noneho arashavura.
Sasa yeye amekasirika. Niwaulize swali.
Reka nabaze ikibazo.
Ili niwe na amani naye inabidi nifanye nini?
Kugira ngo ngiriranire amahoro nawe ndi bukora iki?
Si mniambie.
Oh, mumbarire, umwe tubarire.
Mmoja tuambie. Mimi nimevaa koti na shati na suruali.
Je nambaye ikoti n'ishati n'ipantaro, mugabo we arabona yuko ntaco afise we atoya.
Lakini yeye sasa anaona hapana. Tuko pamoja? Na unaona ni kama hatuingiani kabisa, hakuna salama.
Ni ukuri ntabwo dushobora kumvikana.
Sasa lakini mimi nasikia niko na amani. Sasa ili niwe na amani naye nifanye nini?
Mugabo je nambaye ikoti numva mfise amahoro, kugira ngire amahoro nawe nkonokora iki?
Manake ni njia mbili. Aidha na yeye nimnunulie vile vile kama vyangu,
Ni kimwe muri bibiri, canke ndamugurire ya koti ayambare nk'uko
au nivivue, nivitoe, niviuzishe, nivae kama yeye.
canke ndavyambure ndabigurishe nambare nkawe.
Bwana Yesu atusaidie.
Ni kimwe muri ivyo bibiri.
Yamkini niende niruke ngazi kidogo.
Reka nsimbe gato.
Uko na gari.
Urafise imodoka, turi kumwe, uwundi agashavura.
Tuko pamoja? Mwingine anakasirika. Amejivuna juu amekuwa na gari.
Oh, atangwe kwiyagiriza, ariko arishima kuba aragenda kubera akavuga vyinshi, ukabura amahoro.
Amejivuna juu ya hivi, juu ya hivi, juu ya hivi, anasema vingi. Unakosa salama. Tuko pamoja? Lakini mimi niko sawa.
Dore ko mugabo jewe mfise imodoka n'amahoro, meze neza,
Niko sawa. Sasa ili niwe na amani naye inabidi nifanye nini?
kugira ngo ngirane amahoro nawe none nokora iki?
Inabidi ile gari niiuze, tutembee wote kwa mguu.
Ni ngombwa ijya modoka ndayigurisha,
Ili awe na amani na mimi niwe na amani, tuwe na amani naye.
twese tugende n'amaguru gusa.
Ehe, afadhali hivyo ameikosa na yeye anatembea kwa mguu.
Ati ubu nimeze neza ko yayibuze nawe ariko agendagenda n'amaguru.
Sikia, tuelewe maandiko.
Umviriza, Dutahure ivyanditswe, Tutahure ivyanditswe.
Tuelewe maandiko. Bwana anaposema tafuta kuwa na amani na watu wote, manake wewe kivyako usiwe na tatizo na mtu.
Umwe
Mtu akiwa na tatizo na wewe, hiyo ni shauri yake.
ye
Lakini wewe hakikisha hauna hatia na huyo mtu.
Rero uyu Uhoraho avuze ati murondere kugiranira amahoro n'umuntu canke mwuzuze n'umuntu uwo ari we wese, bisigura yuko jewe mfise amahoro ntamufitiye ishari, jewe ku giti ciwanje nta ngorane,
Twende turudie sasa upande mwingine.
ivyiwe biramuraba.
Tuko pamoja?
Turi reka tugaruke Buyenzi, mwene data
Tunarudi sasa kanisani. Buyenzi, bwana ndugu, hakuna mmoja anayempenda. Hana amani hata na mmoja.
nta n'umwe amukunda.
Lakini mimi nina amani. Sasa na samba ni nini? Ni kanisa. Je, tulibomoe juu niwe na amani na ndugu zangu Waislamu Buyenzi?
Abene data b'Isilamu ukuri nta mahoro bafise ku bw'iwanje, mugabo jewe nta ngorane mfitanye nabo,
Ndio nawauliza sasa. Sasa kwa sababu hizi mikrofoni, hizi lance voix zinasikika, wanasema zinasumbua, huyu bana ni ibilisi.
kuko aya mamikrofone ari mu Buyenzi arabagora umuntu wese.
Kila mtu anasema kivyake vyake. Sasa kwa hiyo, lakini mimi nina amani, lakini wao haiwapi amani.
Amugaje jewe ndafise amahoro.
Na inabidi tuwe na amani na watu wote. Sasa dawa ni kufanyaje?
Aha
Tubomoe kanisa au tuvunje kanisa ili tuwe na amani nao?
Aha bo nta mahoro bafise, kandi Bibiliya iravuga ngo ni ngombwa tugiranire amahoro n'abantu bose. None ndabaza ikibazo rero, ni ngombwa ibi byose tubikureho kugira ngo tugirirane amahoro nabo cyane?
Tuelewe maandiko.
Reka dutahure ivyagezwe.
Maandiko ni ya kiroho.
Aha ivyanditswe cyangwa ibyagezwe ni ibyo mu buryo bumwe, ntibishobora gusigurirwa,
Hayawezi kutafsiriwa kwa namna yoyote kama apendavyo mtu. Yanatafsiriwa kuendana na uongozi wa Roho Mtakatifu.
ntibishobora gusigurwa bivanye n'amasantima y'umuntu uwo ari we wese, bisigurwa bivanye n'uburongozi bwa Mpwemu Yera.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Tu ndo kuna namna kufasiri.
Gusa uburongozi bwa Mpwemu Yera
Kufuatana na hali hiyo, baada ya kuroga haturogeki, hasira imekakuja, wanajaribu vinakataa, wasema mchawi mkubwa huyu.
bivanye n'uko bimeze. Bamaze kugerageza kuroga ntiturogeke, bakasubira bakagerageza, noneho barashavura bati uno murozi akomeye.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Lakini tukisema tunachana na kanisa, tunabomoa vyote, tunaacha hivi na kwa vitu vingine, sasa hivi sio tena mchawi huyu, sio mchawi huyu. Huyu yuko sawa. Wale wataona uko sawa, lakini mbele za Bwana una hatia na mbingu huwezi kuingia.
Ariko duhisemo tukabomora ibi byose, aya mahopare tukayakuraho, bo barabona ati mwana ndugu bimeze neza n'amahoro. Yego bimeze neza kuri wewe, ariko nakaga mbere ya Yesu.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Iweni na amani na watu wote, si ndio?
Ngo mugirirane amahoro n'abantu bose, sibyo?
Niwaulize swali, Yesu alikuwa na amani na wanadamu wakati ule?
Mbega Yesu
Angekuwa na amani wangemuua?
yarafise amahoro n'umwana w'umuntu? Yarafise amahoro n'umwana w'umuntu bari kumwica.
Kwa hiyo hakwenda mbinguni mizali, hakuwa na amani nao.
Kubw'ivyo ntiyagiye mu ijuru ko atarafise amahoro nabo.
Tuwatambue maandiko.
Tugerageze gutahura ivyanditswe.
Tutambue maandiko walokole.
Dutahure ivyanditswe mwe mwakijijwe.
Eti watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Abantu banje barahonye kubwo kubura ubwenge.
Ndio maana sikia nikwambie,
Nicyo gituma umviza ndakubarira, shaka yuko utahura,
nataka uelewe, ukapata neema, ukasikia yenye tunakwambia yatakusaidia, yakutakase, utakuwa safi.
niwagira ubuntu ukumva ibyo tukubariye bizogufasha. Noneho ubonereho no kwezwa ku bw'ibyo tukubariye uzokuba.
Lakini ukiatilia mashaka unachafuka.
Mugabo niwabikekeranya, niwashyiramo akabazo, uzoba wiyanduye.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Acha tuambie, nyewe mko mnacheza,
Reka tubabarire, mwewe muriko murakina,
hamjui wenye mlipewa, lakini Buyenzi wanajua.
ntimuzi ibyo mwahawe, mugabo mu Buyenzi barabizi.
Ilikuwa unajua kawaida unakavaga vibaya vibaya wakati mwingine, najivalia tu kienyeji yenyeji, najitembelea.
Ikindi gihe mfoko niyambariye,
Nikafika barabara ya 7 hapa Buyenzi hebu.
Noneho nshika ku ry'indwi ngaha mu Buyenzi,
Nakuta watu wawili wako wanafanya ubishi.
nsanga abantu bariko baraharira, bariko barahazana ari babiri, bariko barahazana uko ari babiri.
Wawili wanafanya ubishi. Unasema weye, wewe unajiamini we.
Afite wewe uri sheje, nimba uri wisheje,
Kama unajiamini, nenda pale barabara ya pili kwa ile kanisa kwa Masanga pale.
genda hajya kwa Masanga.
Si uko mwanaume, atakugeuza mwanamke. Hii niwaambia, niliyasikia hayo. Tutakugeuza mwanamke pale. Wewe ufike tu ugusi tu kwenye kibambazi hivi, utageuka mwanamke.
Wewe ugenda ukore kuri rya rusengero, nimba baraguhindura umukobwa.
Lakini hiyo ni kweli.
Mbega nivyo?
Lakini kulingana na gisi vimejengeka.
Ariko bivanye n'uko bene bavyubatse mu mitwe yabo.
Sasa kwa sababu gani?
Kubera iki?
Maana mnarogwa hamrogeki.
Murarogwa ntimurogwe.
Wanasema hamubadiliki.
Baravuga bakabatuka ntagire ico, baravuga ibyo bishakiye, mukaguma uko mwimereye.
Wanawatukana hawaambii kitu. Wanasema wanavyosema hamfanyi, mko gisi mlivyo. Bakieni hivyo hivyo ili mwende mbinguni.
Nimwigumire uko nyene kugira ngo mwigire mu ijuru.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Ndipo Yesu akasema, sikiliza neno Yesu alisema
Niho Yesu yavuze. Umviriza ijambo Yesu yavuze.
ambalo linanishangaza ijapokuwa binadamu hawalielewi.
Iri jambo rirantanga naho abana b'abantu badashobora kwitahura.
15 ya kitabu cha Yohana
15 muri Yohana
aya yake ya 3.
ku murongo wa 3.
Sikia anavyosema Bwana.
Umviriza uko umwami avuga.
Ninyi mmekwisha kuwa safi
N'ubu mwebwe muramaze kwezwa
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
kubw'ijambo nababwiye.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu nadufashe.
Kumbe kusikia neno kunatakasa.
Kume kumva ijambo konyene kureza.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Huyu anayesema ni Yesu Kristo.
Uwo ariko aravuga ni Yesu Kristo.
Ndio ninawaambia hamtamuona Yesu kimwili.
Nico gituma mutazobona Yesu mu byo mubiri.
Mimi mtaniona nimekuja tu, si bwana ndugu huyo anasimama hapo.
Je muzobona je aho ni mwene data ariko arivuga izina.
Lakini mimi hapa ninavyosimama, Yesu anasema nipe mwili wako.
Mugabo cyamagase. Yesu aravuga ati mpa ugusa umubiri wawe.
Na mimi nasema chukua huyu hapa.
Nanje nkavuga ati akira.
Nataka niutumie.
Ati nshaka ndawukoresha.
Anauomba utumikishe.
None agusanga ukoresha umubiri wawe.
Na mimi naambia huyu hapa, Yesu anauchukua ili autumie, ili akutengeneze wewe.
Aho ndavuga nti nditeguye. No, Yesu akawutora kugira ngo ukoreshe, kugira ngo aguhingure wewe.
Ukipenda kutengenezeka, ukipenda kutengenezeka, ukipenda kutengenezeka, utakuwa safi.
Naho nyene wabikunda, niwakunda guhingurwa, niwakunda guhingurwa uzoba neza.
Eti ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno.
Ngo mwebwe muramaze kubwisha turiko
Tuko pamoja? Kwa sababu ukiangalia, alienda akamwita Petro na Andrea, njooni nifuateni, wakaja.
kuko witegereje yagiye arahamagara Petero na Anderea avuga ati ngo munkurikire, baraza.
Akamwita Yohana na Yakobo, wakaja.
Arahamagara Yohana na Yakobo baraza.
Akawaita na wengine, wakaja.
Ahamagara n'abandi baraza.
Wote wakaja.
Bose baraza.
Mathayo, wote wakaja.
Abamatayo bose baraza.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Lakini hakuna nafasi alinyosha mikono juu yao
Mugabo nta gihe yigeze arambura ikiganza ku mitwe yabo kuri baba akababara ati ndabejeje.
eti na watakasa. Hakuna siku. Lakini ile tu kusikia neno linalotoka ndani ya Yesu Kristo likawatakasa.
Mugabo kumva ijambo ryiwe gusa, kumva ijambo ryiwe gusa, noneho rirabeza.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Kumbuka mtu mmoja
Ndibuka umuntu umwe
tulizungumza naye, nikamwambia jambo,
twaraganiye nawe, ndamubarira ikintu.
akasema mimi naenda kuomba Bwana ataniambia.
Ati ndagiye gusenga Uhoraho azombarira.
Nikamwambia Yesu hatakwambia.
Ndamubarira nti Yesu ntabwo azokuba kubera
Kwa nini? Mimi naombaga Yesu ananisikia. Nikamwambia hatakwambia.
ati jewe ndasenga kandi Yesu aranyumva. Ndamubarira nti ntazokubarira, ntazokubarira.
Hatakwambia. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu haya nilishakwambia, ndio Yesu amekwambia.
Ati imaze kubarira ni Yesu yakubarira.
Kwa hiyo ukienda kuomba hautaambiwa na Yesu kitu tena.
Kubw'ivyo niwaza gusenga ntabwo uzoronka inyishu.
Mpaka nikupe ruksa, Bwana nenda, Bwana akufunulie, atakufunulia.
Gushitsaho ndaguha ndakurekurira ntigenda, Uhoraho azobiguhishurira.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari umwe ariko atahura.
Naomba uelewe.
Ndasaba utahure,
Na Bwana akupe ufahamu wa kuelewa.
kandi Uhoraho agushire mu bwenge ushobore gutahura, ushobore kubitahura.
Upate kuelewa. Ni nyakati za kutisha.
Ni ibihe biteye ubwoba, ijambo rizokweza.
Neno litakutakasa. Usipokuwa makini kulisikia na kulishika, maana Kristo Yesu
Nutamagabo ngo uryumve kandi urifate nkama, kuko Yesu Kristo
eti ni jiwe kuu la pembeni,
ngo ni ibuye rikuru ryo ku ruhande.
ya pembeni. Ukisikia vizuri linakutengeneza, unakuwa safi.
Ni wumva neza oh riraguhingura ukaba neza.
Lakini ukilifanyia mashaka, ukaona unatereza, ukitereza tu pa chini, ukianguka chini, lile lile jiwe linakuja juu yako pa linakuponda.
Mugabo urikekeranije rizogutura hasi, umaze gushika hasi, umaze gushika hasi, none ryabuye nyene ryatumye ugwa hasi rikaza rikaguhonda neza.
Ndivyo Yesu alivyo.
Uko niko Yesu ameze.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko hari umwe atahura.
Ndio maana nataka kuambia heri yule anayesikia yale tunayoyazungumza.
Nico gituma nshaka ati umuhirwe nujya yumva ibyo, umuhirwe nujya yumva kandi ibyo yumvise akabikorera igikorwa.
Heri mwenye anasikia na kuyafanyia kazi. Nilishangaa nasikia watu wanasema afadhali basi wapagani.
Naratangaye,
Afadhali wapagani.
naratangaye numvise abantu ati ibyo ufuma bapfa,
Lakini unasikia mtu anakuambia yule anataka kuzimu. Sasa waambieni waje waone matendo ya Yesu.
kumva aravuga ati ujya genda ikuzimu.
Kisha ndo wajue venye wataamua.
Babare baze babone ivyamwa cyangwa ibikorwa vya Yesu, hanyuma bo bahite mu ntari hari ruguru mu misozi.
Mtu yuko milimani anasikia. Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Lakini fanyeni wafanye kama Yohana.
Mugabo abagire abakore nka Yohana.
Watumike kama Yohana Mbatizaji. Yohana akatuma watu wakaenda kwa Yesu, wakamuuliza, tunataka kujua, je, ni wewe au tumgoje mtu mwingine?
Yohana arungika abantu bagenda kwa Yesu baramubaza, dushaka kumenya ati mbega ni wowe cyangwa turindire uwundi muntu?
Akaambia ikaeni hapo, subirini.
Araba ati tuza ngaho rindira.
Akaanza kuhubiri neno, akahubiri neno, watu wanapona, watu wanapona, nahubiri neno, watu wanapona, watu wanabadilika, watu wanakuwa hivi, watu wanakuwa hivi, watu wanabadilika, watu wanabadilika.
Atangura kuba bari ijambo, abantu bagakira, abantu ariko aravuga ijambo, ariko aravuga ubutumwa, abantu barahinduka, abantu bagahinduka.
Walivyobadilika, Akawaambia, nendeni mkamwambie Yohana yenye mmeona.
Bamaze guhinduka, Ati genda mubare rero Yohana ibyo mwabonye.
Wakaenda kusema venye wameona.
Bagenda kuvuga ibyo.
Huyu binti tulimwambia neno dogo tu hapo.
Uyu mwigeme twamariye ijambo rimwe gusa.
Tukamwambia Yesu anakupenda, inabidi utubu, wewe ni mgonjwa.
Ati Yesu aragukunda, ni ngombwa wihane, wewe urakwa.
Neno si unasikia ni kama ni finyu sana.
Wumva ari ikintu coroshe cyane gito.
Uko mgonjwa, inatakikanika utubu, uombewe, upone.
Uragwaye, ni nkenerwa yuko wosengerwa wihane ukira.
Haitakusaidia kitu kula nyama za watu, kunywa damu za watu.
Ya kurya inyama, kunywa amaraso y'abantu ntacyo bizogufasha.
Tukamaliza tukajijia hapa. Lakini nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya Yesu ya ndani ya neno ilikwenda ikafuatana naye mpaka nyumbani.
None ndarangiza. Ariko inkomezi Yesu, inkomezi ya Yesu bice mu ijambo. None izo nkomezi zaragiye zijana nawe gusa
Wokovu, yani Yesu akamkuta pale pale.
agakiza kamusanga hajya nyine muhira.
Sasa yuko kwa Yesu.
None hari kwa Yesu.
Bwana Yesu akubariki.
Yesu aguhezagire.
Sikia waenda mbinguni.
Umviriza mwe muja mw'ijuru.
Mwenye masikio ya kusikia asikie.
Ufise amatwi yo kumva niyumva.
Heri mtu asiyekwazwa nami.
Oh, umuhirwe n'ujya adashobora gutsitwaza nanje.
Heri mtu asiyekwazwa nami.
Umuhirwe n'ujya adatsitazwa nanje.
Heri mtu asiyekwazwa nami.
Oh, hahiriwe umuntu adatsitazwa nanje.
Ni muheri huyo.
Uwo ni umuhirwe.
Bwana Yesu akusaidie.
Umwami Yesu agufashe.
Tembea mapenzi ya Yesu.
Genda mu bugome bwa Yesu.
Yesu anakaribia kuja.
Yesu arimirije kure.
Hatuna muda mrefu.
Nta gihe kigisigaye.
Tuko kwenye miaka ya unyakuo.
Turi mu gihe cy'iduzwa.
Kwa sababu tuko kwenye miaka ya unyakuo, sasa ni vema, ni vema zaidi ubadilike.
Rero kubera turi mu gihe cy'iduzwa, aho ni byiza rero, ni byiza cyane. Oh, uhinduke.
Ni vema zaidi ubadilike.
Ni byiza uhinduke.
Ni vema zaidi ubadilike.
Ni byiza neza ko uhinduka.
Sikia mpendwa, ni vema zaidi ubadilike.
Umviriza mukuru, birabereye ko uhinduka, bizogufasha cyane
Vitakusaidia sana. Sana tena sana sana.
cyane rwose, cyane rwose.
Narudia tena.
Reka ndabisubiremo.
Sikiliza vizuri.
Umviriza neza.
Heri mtu asiyekwazwa nami.
Umuhirwe n'uyu adariko aratsitazwa nanje.
Jambo moja hili.
Icyo ni icya mbere.
Fanya bidii uishi maisha ya kumpendeza Kristo.
Kora ibishoboka ubeho mu buzima bunezereza umwami wacu Yesu Kristo,
Uishi maisha kama Kristo anavyopenda.
ube mu buzima nka kurya Yesu abyifuza.
Itakuwa faida kwa maisha yako.
Izoba ari inyungu mu bugingo bwawe, kuko gato Yesu araje.
Kwa sababu Kristo anakuja mapema. Tuko kwenye mwaka
Turi
1000 hapa katikati, unyakuo unaweza kuwa wakati wowote.
muri uwo mwaka w'igihumbi aha hagati, iduzwa rishobora kuza umwanya wose.
Na ukumbuke kwenye huu mwaka wa 1000, hii mwaka 1000, mwaka wa 7000 ndio Yesu alifanya vingi zaidi.
Kandi wibuke muri uwo mwaka w'igihumbi, mu yandi majambo ni umwaka ugira 7000, Yesu niyo yakoze ibikorwa byinshi, niyo yakoze ibikorwa byinshi.
Ndio alitenda mambo mengi. Ndio wakati alinyeshea mvua.
Nico gihe
Yaani ulimwengu wa mwili ukawepo, akaunyeshea mvua. Akaja ukungu, baada ya ukungu mvua.
nico gihe yashizeho yagwishije imvura mu buryo bw'umubiri.
Ndio mwaka ambaye aliumba yemo mwanadamu, alimuumba Adamu.
Niwo mwaka yaremye umwana w'umuntu.
Ndio muda ambapo alitia bustani ya Eden.
Niho yashizeho itongo rya Edeni, ashyiraho igiti cyo gutandukanya ikibi n'iki.
Ndio muda alitia mti wa uzima na mti wa ujuzi. Ndio muda alitia ile mito mine.
Niho yashyizeho inzuzi zine.
Ndio muda ambapo aliumba wanyama.
Nico gihe aho yaremye ibikoko.
Ndio muda ambapo alimuumba Eva.
Nico gihe yaremye Eva.
Ndio muda ambapo aliwaunganisha.
Niwo mwanya yabateranyije.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Sikia mpendwa.
Umviriza mukundwa.
Heri wewe unayesikia neno la Bwana leo.
Oh, uri umuhirwe wumvise ijambo ry'Uhoraho uno munsi.
Heri wewe unayesikia neno la Bwana leo,
Wowe uri umuhirwe, wewe wumvise ijambo ry'Uhoraho uno munsi, kandi ntaco ufise uzokwisiguza,
na hautakuwa na cha kujitetea. Hautakuwa na cha kujitetea.
ntaco ufise uzokwisiguza.